Karibu tena mtazamaji, tuingie sasa katika sehemu yetu ya swala nyeti. Tunakuuliza, je, unadhani binafsi wewe nini ambacho kinachangia ongezeko la ajali barabarani? Mmoja hapa anasema ajali inasababishwa na barabara mbaya, ni Kevin Kiptok akiwa kaunti ya Trans Nzoia. Mwingine anasema sheria ya kunyongwa sheria ya kunyongwa ikiondolewa mob justice itaongezeka. Huyu ni Gishinja Mwita akiwa Gikondi Mukurweini. Ajali zingine ni mapepo, sio ajali za kawaida. Huyu ni Stephen Wambua akiwa Mathare North. Mwingine anasema ufisadi mwingi ndani ya trafiki. Huyu ni Tanui akiwa Naivasha. Paul Kimeto anasema jambo ambalo linasababisha ajali ni kampuni za magari ya umma PSV, kwa sababu wasafiri ni wengi, madereva wanaelezwa kupeleka wasafiri haraka iwezekanavyo ili warejee kuwachukua wasafiri wengine. Madereva kwa hiyo kutokana na presha haraka bila kupumzika wanasababisha ajali. Tutakuwa tukielezwa mengi zaidi na wageni ambao wako studioni, lakini tuanze kwa kuangazia zile takwimu ambazo zimetolewa kuanzia tarehe 1 hadi Disemba tarehe 12. Hivyo ndivyo takwimu zinaonyesha kwamba watu ambao wamefariki, wapita njia ni watatu, madereva watatu, abiria 15 na jumla watu 21 waliojeruhiwa vibaya, mpita njia mmoja, madereva 14, abiria 30 na jumla watu 45, majeraha madogo, dereva mmoja, abiria 8 na kwa jumla watu 9. Kwa hivyo kwa ujumla tunaona kwamba watu 75 waliathirika kutokana na ajali mwezi tu huu wa Disemba hadi tarehe 12. Na ndiposa tunataka kuangazia kwa kina tujue sababu nini na jinsi ambavyo tunaweza kujikinga na kujiepusha na ajali barabarani, hasa katika msimu huu ambapo tunatarajia watu watakuwa wakisafiri sana. Najua wewe labda huenda unapakia mabegi yako kesho, unataka kwenda mashambani, kwenda kuwatembelea jamaa. Kwa hivyo unaweza kujitayarisha vipi wewe binafsi, wewe ni dereva unatumia gari la binafsi ama gari la umma katika usafiri wako ili kujikinga na ajali? Lakini mtazamaji, kuna baadhi ya mambo ambayo tunaelimishwa kwamba tuyazingatie. Na kwanza kabisa tupate kionjo cha baadhi ya mambo ambayo tutaangazia katika sehemu yetu ya swala nyeti.
Naitwa Hesbon Odhiambo, nafanya kazi na shirika la Msalaba Mwekundu katika tawi ya kuweza kupatiana mafunzo. Kwa leo tumekuja kueleza mengi kuhusu majanga ambayo yanatokea barabarani. Leo tutaweza kuangazia mambo ya ajali ama vitu ambavyo vinasababisha ajali za barabara, na vitu hivi ni vitu ambavyo sana sana hatuzingatii kwa makini. Kwa hivyo kwa leo tutaweza kuangalia vitu ambazo wakati mwingi tukiingia kwenye gari hatuwezi ama tufai ama tuangalii kabisa kabisa. Utapata vitu kama chupa za maji, vitu kama gazeti, vitu kama makaratasi ya kazi ambazo tunaweka pale, vitu ambazo zitaweza kutuzuia wakati tunaweza kuendesha gari letu, kitu ambacho kitaweza kufanya tukose kudhibiti gari kwa njia iliyo sawa. Tuweze kuwa na ustadi wakati wa kuendesha gari zetu barabarani. Wakati unapotoka kwa nyumba ukienda kwenye gari lako, kitu cha kwanza ni uweze kuzingatia nje ya gari. Gari liko vipi? Cha kwanza ni uweze kuangalia gurudumu ya gari kama iko sawa. Zunguka gari lako uweze kuangalia vioo za gari, uweze kuangalia mataa ama kama kuna kitu chochote ambacho kimeharibika kwenye gari lako kwa upande wa nje. Usalama sio pande ya ndani peke yake, lakini usalama ni kuanzia nje. Gurudumu yako inafaa kuwa yamewekwa pumzi ya kutosha. Sababu nyingine za ajali ni kuwa boneti ya gari yako pia inaweza kuwa funguka wakati uliweza kwenda pale petrol station iweze kuangaliwa. Bas, ukiweza kuingia ndani ya gari, jua ya kwamba kuna mambo mengi ambayo pia yanasababisha ajali. Usalama ndani ya gari pia inahusu abiria ambao tunabeba. Lazima tuwahamasishe, tuwaeleze kama dereva, jukumu ni lako kuweza kuambia abiria wako lazima azingatie sheria. Akiingia kwenye gari yako na mkoba, aweke sehemu ambayo iko sawa. Pia lazima umwambie afunge mshipi. Jinsi unavyofunga mshipi, naye pia lazima afunge mshipi. Na haya ni baadhi ya mambo ambayo tunasahau wakati tunaendesha gari. Kando na usalama wa mshipi, pia madereva wengi wakati wa asubuhi unapata unaendesha gari ukiwa unakunywa chai. Kuna vikombe vya chai na mtu unapata hiyo chai inamwagika kwenye paja lako, alafu inakutoa ile ustadi wa kuendesha gari. Haya ni mambo ambayo lazima tuweze kuzingatia ya kwamba si lazima tunywe chai moto. Ikikumwagikia pale basi itakuwa ni shida na unaweza kusababisha ajali. Kitu cha pili ni kwamba utapata madereva wengine wakati anaendesha gari anatuma ujumbe mfupi kutumia simu, anaangalia mbele, anaangalia chini.
Kumbuka lazima uweke ustadi wako kwenye barabara, kwa sababu si madereva wote wanaelewa kenye unafanya. Ni wewe tu unaweza kuelewa kuendesha gari lako vizuri na kutumia leni yako na kutumia kila kitu. Otherwise utaweza kupata sehemu fulani utapata dereva mbele alikuwa amefunga breki wakati wewe ulikuwa unaangalia chini. Haya ni baadhi ya vitu ambazo lazima tuzingatie kuweza kuzuia ajali za barabara.
Jua wengi wenu mnatabasamu mnapoona picha kama hizo, kwa sababu baadhi yetu hatuzingatii baadhi ya mambo ambayo yameangaziwa kwenye video hiyo, kwa sababu hata nikiuliza wewe mara ya mwisho uliangalia gari lako ni lini? Najua wengi wetu hata hatukumbuki. Unaangalia saa zile gari ambalo limepata hitilafu ndio unalikimbiza kwenye garage na mambo kama hayo. Na ndiposa tumeita wageni hapa studioni watuelimishe mengi zaidi. Tuko naye Lydia Mwaniki ambaye ni mkurugenzi wa Diamond Defensive Driving. Shukran sana.
Asante.
Na Felix Maketi ambaye pia ni mwalimu katika kituo hicho cha mafunzo ya uendeshaji magari. Karibuni sana. Nimeona pia
Asante.
Asante Zubeda.
mmeangalia kwa makini video hiyo.
Ndio.
Ni mambo ambayo wengi wetu hatutarajia kwamba tutafunzwa katika shule ambayo tunaenda kupata mafunzo ya uendeshaji magari, sivyo? Na ndiposa tumewaita leo mtuelimishe zaidi kando ya yale ambayo tumeangazia pale, ni mambo gani mengine ambayo mnaona kwamba yanachangia katika ongezeko la ajali barabarani?
Aha.
Tuanze na wewe Lydia.
Asante sana Zubeda kwa hii fursa. Mara ya pili kuja, nashukuru sana. Kwanza Zubeda, kuna vitu tatu ambazo muhimu sana zenye zinachangia sana ajali. Ya kwanza ni sisi wanadamu ama tunaita human error. Ina gharimu kiwango kikubwa ajali. Lazima tujue hizi zile hawa wasemaji wameangazia. Ukiangalia sana ni makosa ya binadamu, makosa ya maksudi ama makosa ya kutojua, ile tunaita human error. So hiyo inaangazia sana. Ya pili ni gari, na tumefurahi vile ameonyesha vile unafaa kufanya kuzunguka gari lako, kuangalia miguu, kuangalia ndani ya gari. Hiyo ni muhimu sana kwa sababu wewe uko ndani ya gari, lazima uhakikishe gari itakufikisha mahali unapoenda. Lingine utaenda nalo barabarani. So barabara pia ni muhimu pia dereva kuweza kuelewa hizi tunaziita road signs. Road signs na road markings kama hizi ni muhimu sana kwa dereva kwa sababu anapoenda barabarani, barabara sio yake peke yake, anatumia na wengine. So lazima mkuwe na ile sheria za barabara zimewekwa hapo ili uweze kujua ni lane gani nitatumia. Ninapoenda kwa roundabout nastahili kwenda kushoto ama kulia, nitaenda njia gani, ni lane gani nitaenda. Alafu lingine, kumbuka kuna ile ya mwisho tunaita weather ama vile hali ya anga vile ilivyo inabadilika mara kwa mara.
Hali ya anga.
Asubuhi umeamka kuko na jua, mara kidogo mvua imeanza. Sasa lazima ukue uhakikishe una badilika vile barabara na anga inaendelea.
Na kwa hilo pia utakuwa ukitueleza, kwa sababu wakati mwingine mtu hatarajii, anafika mahala fulani anapata kuna ukungu, unapata kuna nyesha, unapata kuna vitu ambavyo haukuvitarajia.
Aha.
Felix atakuwa akitueleza anapojibu hili. Kwa hivyo sisi kama binadamu unaweza kusema kwamba dereva ndiye anachangia asilimia kubwa zaidi ya ajali ambazo zinatokea barabarani, kwa sababu ametajia pia mambo masuala kuhusu ishara za barabarani na masuala kama hayo.
Asante Kananu kwa mwaliko wako. Ni mara yetu ya pili kuwa hapa kuzungumzia hii mada ya masuala ya usalama barabarani, na ni mada ambayo inatuhusu sisi kwa sana kama Wakenya. Ningependa kuanza kwa kutoa pole zangu binafsi kwa wale waathiriwa wa ajali za barabarani ambazo zimetokea kipindi cha wiki moja ambayo imepita. Na tuseme ni jambo ambalo inafaa tuzungumzie ili kuweza kuboresha hali ya usalama barabarani. Kwa hivyo kwa wote makiweni sana. Kenya kwanza ni nchi ambayo inaheshimika kwa maafa ambayo yanatokana na ajali za barabarani ulimwengu mzima. Tuko na hiyo sifa, na ni vizuri katika maongezi kama hayo kujiuliza maswali kadhaa. Ni kwa nini hizi ajali zinatokea? Ni kina nani ambao ni wahusika wakuu? Na ni vipi ambapo tutaweza kurekebisha hali kiasi kwamba hatuumii na tupoteze maisha vile ambavyo tunapoteza.
Kwa sababu ni jambo la kuhuzunisha sana kuona vile kama hiyo ya Sachagwan, kama ile ingine ambayo ilitokea kama Kuyo Bridge upande wa Bungoma na kadhalika na kadhalika. Juzi kuna ajali ambayo ilihusisha kijana mdogo Kenani, mwanamuziki kutoka pande za Rift Valley, ambaye pia tulimpoteza. Na hizi ni ajali ambayo mimi binafsi naamini kwamba kama tutajitolea kimasomaso na tuzingatie yale mambo ambayo inatupasa kuzingatia, tutaweza kuzipunguza. Katika usalama, mambo ya usalama barabara, nikielezea kwa undani kidogo, kuna vitu kwa kimombo ambazo tunaita the three E's of road safety ambazo ni vizuri kwamba sisi kama wahusika ni vizuri tuzielewe. Hii ya kwanza ni kitu ambacho tunaita education. Education ni elimu. Wahusika wa barabarani na hasa zaidi madereva ni vizuri wapitie katika elimu ya uendeshaji wa gari na masuala mengine zaidi ya uendeshaji wa magari ambayo yanagusa usalama wa barabarani. Hiyo ni hii ya kwanza. Hii ya pili, kuna kitu ambacho tunaita engineering, uhandisi ama ufundi wa utengenezaji wa barabara zenyewe. Engineering ama wale ma engineers ambao wanatengeneza barabara zetu, wanatengeneza hizo barabara wakirejelea ama wakizingatia hali ama miundo mbinu ama misingi ya kiusalama. Hiyo ni swali ambayo inafaa tujiulize na pia tupigie darubini. Hii ya tatu na ya mwisho ni kitu ambacho tunaita education, na hapo ndio sisi kama wakufunzi wa usalama barabarani tunaingilia. Education ni kutoa elimu kwa watumizi wa barabara, madereva, jinsi ya kutumia barabara yenyewe, sheria za barabarani, jinsi ya vile ambavyo wataendesha magari kijumla na kadhalika kadhalika. Education ni kitu ambacho ni kubwa sana kwa sababu pale ndani kuna sheria, kuna magari, kuna muhusika wa uendeshaji wa gari ambaye ni dereva, kwa sababu lazima pia afunzwe vile ambavyo atajiweka katika hali sawa ya kuweza kuendesha gari ili kusudi kwamba ile hali haitamwathiri kiasi kwamba atasababisha ajali barabarani.
Na ni kwamba watu hawajui au ni kutojali?
Nitasema kwa maoni yangu, kwa kiasi kikubwa watu wanajua, lakini kuna ile dhana ya kupuuza. Watu huwa ni kawaida ya binadamu kupuuza kile ambacho wanakijua kwa sababu ya kisingizio fulani, kama kwa mfano nimechelewa, kwa hivyo lazima niendeshe gari kwa mwendo kasi kidogo ili niweze ku make time ama niweze kuharakisha kidogo barabarani nifike mahali ambapo niko nakwenda. Katika ile kuspeed ama kule kuharakisha, basi umejiweka katika hali ambayo unaweza fanya risk ama hali ambayo unaweza fanya hatari barabarani kufanya ajali. Naam.
Na baadhi ya haya mambo ambayo mnaona kwamba yanapuuzwa zaidi barabarani ni nini?
Sana sana Zubeida, ni hiyo tunasema lane discipline. Madereva wamekataa ama maksudi wanakataa kuangalia hizi ishara kama hizi tunaziita lane, zile zimechorwa kama hizi zinamaanisha gari ziende moja kwa moja side moja. Zile za ile rangi ya yellow inamaanisha ni barabara ya kupitana. So unakuta saa zingine wakati hii inaonyesha inaenda kumalizia pale mbele, hawajagundua barabara inaenda kuisha ama inaenda ku end of the road. Hawana ile ujuzi saa zingine, ama either kama si ujuzi ni ile kudharau. So sana sana huwa ni kudharau zile ishara za barabara ama kupuuza. Lingine ni hiyo speed amesema. Tuko na haraka sana sana sisi wa Kenya. Unakuta mtu anaenda airport tuseme, yuko kwa ile lane ile ya ndani ile inaenda tuseme Mlolongo.
Unaweza kutuonyesha kwa hapa?
Aha.
Ndani upande upi? Ndani upande huu, ndani upande huu.
Okay, so kama hii Zubeida ni roundabout. Hii roundabout tukiangalia hapa kuna hizi ishara hapa za kukatika. Hizi unaweza kubalishwa kubadilisha zile lane ili uweze kufika hapa, alafu I mean, kama unataka kwenda kulia, unastahili kuingia hii lane, either utumie ile ya tatu kutoka ama ya nne ile iko karibu na ile roundabout ama ile inland. So unakuta saa zingine dereva yuko hapa na anataka kwenda kwa kushoto.
Huku
Amekimbia kwa sababu hapa labda kuna magari, anaona wacha hapa kwa sababu hakuna magari, anakimbia hapa, akifika hapa anagundua nilikuwa nikienda hivi. So unakuta anabadilisha barabara kwa kasi, anaingia hapa. So kama haukutarajia hivyo, basi ajali yatokea.
Kwa hivyo mtu hafai kubadilisha barabara anapokaribia mzunguko.
Haufai hizi lane discipline inamaanisha lazima ujue ishara vile Ziko zimechorwa. Ishara za barabara ziko either kwa barabara ama zimebandikwa mlingoti. So lazima dereva akajua ni zipi anaangalia ndio aendelee.
Naam, na ni mafunzo ambayo tunaendelea kuyapata muda usio kwa mrefu mtazamaji, lakini kwanza tupumzike kisha tutarejea na mengi zaidi.
This is KTN News.
Whether you're playing or watching, there's something for everyone at Betin. Betin, cheza nasi, bet nasi.
Changamkia Mamili na Coca-Cola. Grab a Coca-Cola, Fanta or Sprite. Check under the yellow crown and text the code to 40111. You could win cash, data bundles or 1 milli every week. Changamkia Mamili na Coca-Cola.
Taste the feeling.
Hey there. This festive season on KTN News, we're switching things up a little bit. Come take a ride with me.
Because you're dark as a berry. Haya basi, njoo.
Too much.
Too much. Oh.
Watch KTN News round the clock on Signet Channel 32, DSTV Channel 274, GoTV Channel 94, Zuku Channel 14, and on Bamba TV Channel 2.
Kama wewe mtu umechoma mguu yako inachomwa na msumari, na si lazima ulalamike? Si tulipiga kelele? Na sasa hiyo msumari imewachoma na mguu inaendelea kuwa mbaya, mguu itaoza. Hiyo mguu ikioza si lazima ikatwe? Hii nchi yetu haina chama. Mtaniambia tuko na chama? Na kama serikali haina chama na chama ndio serikali, basi hakuna serikali.
This is KTN News.
Karibu Tena mtazamaji, napitia pia jumbe zenu ambazo mmetuelekezea hapa studioni. Tunauliza, wewe binafsi unadhani nini ambacho kimechangia katika ongezeko la ajali barabarani? Mara nyingi madereva ndio hulaumiwa, lakini sasa naona wengi wanasema ni kutowajibika kwa wale wakuu ambao wametukwa jukumu la kuhakikisha kwamba kuna nidhamu barabarani. Brian Nyabuto anasema ajali nyingi husababishwa na abiria kutomshtaki dereva kwa kuendesha kwa kasi au hata kumkanya. Josea Chumo anasema overspeeding ndio imesababisha ajali nyingi hapa nchini. Alexander Musioka anasema ni kutojali miongoni mwa wale watumiaji wa barabara na hata ohongo kwa wale maafisa wahusika. Faith Wambaire Mbari anasema ni hongo. Bernard Lumasa anasema mimi napenda kukusikiliza. Shukran sana kwa kutazama. Mwingine anasema nakumbuka marehemu Michuki alivyofanya, alihakikisha roadblocks kila mahali ili kuwezesha polisi kufanya kazi. Siku hizi hakuna roadblocks na madereva hawasimami wakisimamishwa na polisi. Roadblocks zikirudi na zisimamiwa na polisi mwenye cheo cha inspector, hali itakuwa bora. Hi KTN, mambo ya barabara si eti madereva ni wabaya, pia viongozi wanachangia vifo. Erastus akiwa Embu anasema sio kitu kingine, ni kukimbiza gari na wako na mbio sana. Na mwingine anasema kufukuza NTSA na waziri wa barabara ndio dawa, na kuajiri waziri ambaye ana msimamo kama wa Michuki. Huyu ni Joseph kutoka Ruiru. Na mwingine anasema ajali inasababishwa na madereva walevi. Huyu ni Kelvin Kipitok Chesupar akiwa kaunti ya Trans Nzoia. Mwingine anasema KTN News, mimi naona shida ni kutokuwa makini, ulevi, usingizi. Unapata kama saa hii dereva anaendesha gari safari ya mbali, akifika halali anarudi, lazima usingizi utamsumbua. Kitu ingine, gari iko hali mbaya na iko barabarani. Huyu ni Ibra akiwa Mathare North Area 4. Shukran sana. Mwingine, hi KTN, Kiprotich Peter Ngito akiwa Narok County, naomba madereva tufuate sheria za barabarani jameni. Mwingine la mwisho ni Ken kutoka Limuru, angasema kwamba ni kutofuata sheria za barabarani ndio hali ambayo imesababisha kuwepo ajali nyingi. Endelea kutumia kauli zako, tuko na wageni hapa studioni wa kutuelimisha zaidi, na hilo la wahusika, wale wadau husika, tutakuwa tukiliangazia kabla tujafunga hiki kipindi, kwa sababu asilimia kubwa wanasema wao ndio wamechangia, kwa sababu kuna utepetevu, kuna kutowajibika miongoni mwao. Lakini kabla hatujaenda mapumzikoni, tulikuwa tunazungumza hili la lanes na mkasema kwamba hapo kuna pengo kubwa sana. Tuseme kwa mfano, katika matukio mengi ambayo tumeangazia hata kwenye taarifa zetu, unaona ni wakati ambapo magari wakati wa kupitana, kupishana, ndio ajali nyingi zinatokea. Tuseme kwa mfano, mimi naendesha gari langu, nipate gari nyingine imepita kwa upande wangu, nastahili kufanya nini? Nitaliondokea vipi?
Zubeida, hiyo ni swali ambayo ni nzuri sana, lakini kabla nilijibu nitarejelea kidogo tu katika utangulizi wangu. Nilisema kwamba katika usalama wa barabarani kuna E tatu ambazo zinahusika. Labda kidogo nilisahau kumention ya tatu na ya mwisho ambayo tunaita enforcement, na hapo ndio utepetevu unaingilia ama uwajibikaji. Tunaposema enforcement ni kuhakikisha kwamba wale wahusika wa barabarani, madereva na wengineo, wanafuata zile kanuni ama mseto wa kanuni ambazo zimetolewa na kwa barabara ili kuleta mwongozo wa kila mtumizi wa barabara. Kwa hivyo kuna askari wa polisi, sasa tuko na tume husika ambayo inaitwa NTSA, National Transport and Safety Authority, na kadhalika kadhalika. Ufisadi ni jambo ambalo tunaishi nalo na hilo kila mtu anajua. Kwa hivyo ni vizuri tulizungumzie wazi peupe, kwa sababu ufisadi huanzi na polisi, unaanza na sisi wenyewe. Wakati nimechelewa kidogo, nimekimbia, nimefanya makosa barabarani, niko radhi kutoa shilingi 50, aghalabu shilingi 100 ili kumpatia ule polisi kusudi kwamba aweze kuniachilia mimi nikimbie niende katika shughuli zangu. Ufisadi unaanza na sisi. Hiyo ni jambo ambalo labda tutazungumzia baadaye kidogo kwa kina. Tulikuwa tunazungumzia mambo ya overtaking. Hiyo ndio kupishana barabarani. Overtaking ni jambo ambalo linaonekana kwamba wakati tunalifanya barabarani, sisi kama madereva kwa wingi huwa tunafanya makosa, alafu ndio unapata kwamba gari zinagongana either ana kwa ana, uso kwa uso. Na ukumbuke kwamba ajali ya kugongana ana kwa ana ni mbaya sana, kwa sababu kwa kimombo tunasema kwamba the speed of the two vehicles is compounded. Kwa hivyo impact inakuwa kubwa sana. Kuna mambo matatu ambao kila dereva anafaa ajue kwa kina kabla haja overtake. Na haya mambo yanakuja katika hali ya maswali. Swali la kwanza ambalo inafaa ujiulize kama dereva kabla hauja overtake ni kwamba is it necessary, yani ipo haja kwanza overtake?
Kwa sababu kuna wengine wana overtake tu kama wameona nafasi, hawajui kama hiyo nafasi imetosha, hawajui kama hiyo nafasi ni salama, yani wako na ile amu tu ya kutaka ku overtake. So is it necessary, ipo haja overtake? Kama hujajibu hiyo swali, usi overtake. Swali ya pili, is it legal? Kisheria imekubaliwa? Na hapo ndio ni vizuri madereva tuelewe mseto wa sheria ambazo tumewekewa kama mwongozo wa utumizi wa barabara barabarani. Katika barabara kuna zile tunaita lane markings. Kwa mfano ukiangalia e-board utaona kwamba kwa mfano hii ni ya majano ambayo haijakatwa full. Hii ni ya white ambayo imekatika. Kwa hivyo kuna zile sehemu za barabara ambazo dereva anafaa overtake na kuna zile ambazo haruhusiwi kupita kabisa. Na
Labda tuseme kwa mfano hatujui, tuelimishe.
kwa mfano ukiona sehemu ya barabara ambayo marking imekatika, ile dotted line ambazo ndizo hizi ambazo zote provided imekatika, hiyo ni mahali ambapo wewe inafaa ujue kwamba nimeruhusiwa kisheria na kubalika kuchange lane ama kuovertake kwenda ule upande ambao labda nilikuwa nakusudia kwenda.
Naam. Nyeupe au ile ya njano? Naam.
Lakini ukiona marking yote ambao haijakatika, ni nzima, ni full, kama hii, kama hii, kama ile, haujaruhusiwa kuovertake kwa sababu pale kuna ile hatari ambayo iko pale. Na ukiangalia kwa mfano hii, hizi ni mbili za majano ambazo hazijakatika, ile ni moja ya majano ambayo haijakatika. Kuna tofauti. Ile usi overtake, hii usi overtake na usi cross. Kwa hivyo tunaposema hatuzingatii sheria za barabarani, ni vizuri pia tujiulize hizi sheria tunazijua? Kwa sababu huwezi zingatia sheria ambayo hujui, na hapo ndio pia masomo inaingilia, education. Kwa hivyo ni vizuri madereva tukuwe na ile amu ya kutaka kusoma na kuelewa zaidi ya ile kitu ambayo tunaita roadcraft, barabara vile ambavyo imetengenezwa na matumizi yake, ili kusudi kwamba tuweze
Na mtu akiingia kwa lane yangu nastahili kufanya nini? Nitamuondokea vipi? Kwa sababu kuna wale wanaingia kwa lane ambayo si yao.
Yes.
Unapata mtu ana haraka zake anataka kukuingia, kisha unapata mko hivi mmefuatana.
kwa kusema tu kidogo, kitu cha kwanza, katika barabara hakuna lane ya mtu, kwa sababu hakuna ile lane ama ile lane uko
Na namaanisha tuseme natumia pale, yule mwenyewe mwingine kule si ana, vile tunaambiwa keep left.
Keep left.
Ehe.
Oh, ameingia.
Sasa yeye amekuja ameingia upande wangu, hivyo ndivyo namaanisha.
I think kuingililia hii unasema ni ile. Hii sasa tunaitanga one way traffic.
Hizi za one way. Kuna ile ya barabara moja kama naam.
Hii haina ile pitana, ile ndio changamoto. So unapoona ile ya majano ina kwa ile road sign inaonyesha ni barabara hatari ama road hazard warning sign, meaning iko na ile hatari ya kupatana uso kwa uso.
Naam.
Nakumbuka madereva wale wako nyuma pia wako na ile hamu ya kukupita wewe, so unakuta hawana ile nidhamu ya kungoja vile amesema ni lazima. Unajua unapotaka kuovertake ama kupita gari ingine, jiulize hizo maswali amesema. Ni lazima. Kama sio lazima, fuata nyuma.
Na sidhani mmepata swali langu lile ambalo naliuliza.
Yes.
Mimi naenda hivi, niko kwa njia yangu,
Naam.
Yes.
kisha mtu anaondoka upande wake anakuja upande wangu. Anatoka upande huu nami natoka upande huu. Vile ambavyo mmesema magari yanagongana ana kwa ana.
Head on.
Nimepatana na mtu hivyo anakuja na naona gari langu hapa
Namna.
sina namna, hapa tutagongana tu, nastahili kufanya nini? Yeye ndiye amekosea kuingia upande wangu. Lakini nitafanya nini kuepuka na hiyo hatari? Kwa sababu mara nyingi tunaona magari yanagongana ana kwa ana. Unaweza kujikinga vipi?
Kwa sasa hivi Zubeida, kama unavyoweza angalia sasa, kuseme from Mombasa Road, from Nairobi kwenda Mombasa Road, barabara zimetengewa ile tunaita road sign.
Hiyo ni tofauti, namaanisha mahali ambapo kuna barabara ile moja upande huu na upande huu.
Ndio hiyo nasema kuna kitu tunaita road shoulders.
Naam.
Road shoulders zimetengwa kando kidogo tu ya barabara, ndio in case unapoona shida unaondokea, tunaitanga emergency exits, unatoka kabisa, na imeundwa vile in case utatoka usianguke ama usiroll, unatoka tu kidogo ndio upishe, because kama Mombasa to Nairobi hakuna mtu ambaye anaendesha gari bila kutolewa, anaondolewa kwa sababu road hii two way traffic inaanzia pale Athi River kwenda mpaka Mazeras.
Naam. Naam.
So hiyo njia yote ni two way. So unakuta kwa sababu ya hiyo itilafu ya kibinadamu kuovertake, anakuja kwako na wewe waenda, sasa inabidi utoke uondoe nje gari ili uokoe maisha yako naye apite.
Naam.
Naam, na tunapomaliza, kwa sababu kuna hoja nyingi ambazo zinajitokeza, hii black spot, kila wakati tunasikia black spot.
So, yeah.
Black spot inamaanisha nini na unastahili kuendesha vipi gari unapofika mahala kama hapo tunapofunga?
Tukifunga, tunaposema black spot kwa kifupi ama kwa lugha ambayo ni rahisi, ni mahali ambapo ama ni sehemu ya barabara ambao inaonekana kwamba ajali nyingi sana zinatokea pale. Kuna high frequency accident at that particular road section. Na black spot watu wanazijua tu kawaida, kama vile tunazungumzia Bonje, sehemu za Mombasa, Salama, Mlima Kiu, kwingine kama vile sehemu za Salgaa, Sachagwan, kuna ingine huko mbele inaitwa Kaitui na kadhalika kadhalika. Black spot ni mahali ambapo kuna wingi wa ajali ambazo zinatokea kila uchao. Kwa hivyo ni vizuri kwamba wakati unaendesha gari yako jiulize, hizi sehemu unazifahamu, unazitambua, na ni kitu gani ambacho hasa zaidi kinachangia uwepo wa ajali katika zile sehemu? Kwa sababu ukiangalia hizo black spot ambazo nimetaja, barabara yenyewe kuna maybe kona ambazo ni sharp, kuna miteremko ambao ni sharp.
Naam.
Kwa hivyo unapata kwamba dereva wakifika pale hawafanyi ile kitu kwa kimombo ambao tunaita adjustment. Adjustment ni kuendesha gari kulingana na hali ya barabara, auendeshi gari tu. Kwa mfano ukipata mahali kuna mteremko, inafaa ubadilishe udereva wako, uendeshe kwa hali ambayo itakuwa bora na salama kwa hiyo part ya barabara. So unapata kwamba vile nilikuwa naendesha mahali hakuna black spot, nikifika mahali kuna black spot sibadilishi ule dereva wangu, simakiniki, siangalii vizuri na kadhalika.
Na muda wetu umekimbia, na nilitaka tugusie sana hili swala la hali ya anga, kwa sababu kuna sehemu zingine kama unapoelekea huku unapata kuna ukungu, unaendesha vipi gari. Nadhani tutazidi kuangazia katika vipindi vingine, kwa sababu muda ndio huo umekwisha. Shukrani sana kwa kuwa nasi katika kipindi cha leo. Nadhani watu watamakinika zaidi. Unajua sasa mara nyingi huwa hatujifunzi ama ni kutojali.
Naam.
Na hili la utepetevu miongoni mwa maafisa husika tunadhani kwamba ni swala ambalo linastahili kupewa kipaumbele, kwa sababu hata Wakenya wenyewe wanasema kwamba 31% yao wanaamini kwamba ni utepetevu wa wale maafisa ndio umechangia katika ongezeko la ajali, na hasa si madereva. Na kwa sababu kuna wale wanasema kutozingatia sheria ni 31%, ulevi 7%, hongo 31% na utepetevu na kutowajibika 31%. Shukrani sana kwa muda wenu. Nasema asante sana mtazamaji kwa kuwa nasi.
Asante.
Nadhani umejifunza mawili matatu kutoka kwa ule mjadala ambao tumekuwa nao hii leo. Jina langu ni Zubeida Koome. Namuona Mary Kilobi yuko studioni kwa taarifa za KTN leo. Tukutane kesho Mungu akitujalia. Usiku mwema.